Vita vya maendeleo ya kiroho na kimwili. Na tunapozungumzia neno maendeleo, ni ile hali ya kutoka hatua moja. Andika pia hiyo itakusaidia. Ni ile hali ya kutoka hatua moja. Hapo sasa tunapozungumzia kiroho na kimwili, ni ile hali ya kutoka hatua moja kiroho, ni ile hali ya kutoka hatua moja kiroho au kimwili kwenda hatua nyingine. Ni ile hali ya kutoka hatua moja kiroho kwenda kiroho au kimwili kwenda hatua nyingine. Hapo tunazungumzia nini? Maendeleo ya rohoni na wapi? Na mwilini.
Kichwa cha somo: vita vya kiroho na kimwili. Maendeleo ni nini? Maendeleo ni hali ya kutoka hatua moja kiroho na kimwili kwenda hatua nyingine.
Sawa kabisa. Sasa tunapozungumzia neno vita, nafikiri sio geni kwa mtu, kwa kila mtu ambaye yuko hapa, ni neno ambalo kila mmoja analijua. Tunapozungumzia neno nini? Vita, nafikiri wote tunaelewa vita ni nini. Vita ni ile hali ya kufanyaje? Ni hali ya kupambana. Andika kwa sentensi hiyo. Vita ni ile hali ya kupambana. Vita ni ile hali ya kupambana juu ya jambo fulani. Vita ni ile hali ya kupambana katika jambo fulani. Vita ni nini? Vita ni ile hali ya kufanyaje?
Vita ni ile hali ya kupambana juu ya jambo fulani au katika jambo fulani.
Juu ya jambo fulani au katika jambo fulani. Sasa naomba mnisikilize. Na kwani nawapa kuandika kwa sababu itakusaidia unapokuwa nyumbani kwako, utairudia, itakusaidia zaidi kuelewa. Sababu pointi yetu kubwa tunatamani kila mmoja aweze kuelewa. Sasa tunapozungumzia vita vya maendeleo, sema vita vya maendeleo.
Vita vya maendeleo.
Vita vya nini? Vita vya nini? Kumbuka hapa nazungumza vitu viwili, vita vya maendeleo ya kiroho na kimwili. Kwa hapa nitaenda vyote pamoja. Sasa tunapozungumzia maendeleo na vita vyake, lazima uelewe pia namna gani jambo hili limekaa. Kwanza natakiwa uelewe jambo hili moja. Maendeleo yasiyokuwa na vita, hayo sio maendeleo. Andika kabisa sentensi. Maendeleo yasiyokuwa na vita, hayo sio maendeleo. Kwa sababu maendeleo yoyote katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu maendeleo yoyote katika maisha ya mwanadamu ni vita. Maendeleo yoyote katika maisha ya mwanadamu, yawe ya kiroho au ya kimwili, ni vita.
Maendeleo yasiyokuwa na vita, hayo sio maendeleo, kwa sababu maendeleo yoyote katika maisha ya mwanadamu ni vita.
Hey, rudie tena.
Maendeleo yasiyokuwa na vita, hayo sio maendeleo, kwa sababu maendeleo yoyote katika maisha ya mwanadamu ni vita.
Kabisa. Yaani kama unataka kutoka hatua moja ya kiroho au hatua moja ya kimwili kwenda hatua nyingine, lazima ujiandae kwa kupambana. Na kule kupambana ndipo tunapoita nini? Vita. Sasa tunapozungumzia maendeleo ya kiroho, wengine maendeleo ya kimwili wanaielewa vizuri sana. Andika maendeleo ya kiroho ni yapi? Sababu wengine sasa hapo wanaweza nikawaacha. Maendeleo ya kiroho ni yapi? Maendeleo ya kiroho ni yapi? Je, maendeleo ya kiroho ni yapi?
Je, maendeleo ya kiroho ni yapi? Maendeleo ya kiroho namba moja ni wokovu. Maendeleo ya kiroho namba moja ni wokovu. Namba mbili, ukuaji wa kiimani. Namba mbili, ukuaji wa kiimani, kwenye mabano ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiimani kwenye mabano ukuaji wa kiroho. Namba tatu, kumjua Mungu zaidi. Kumjua Mungu zaidi. Namba nne, kumiliki nguvu za Mungu. Kumiliki nguvu za Mungu na zile nguvu kuonekana waziwazi kwenye maisha yako. Lakini pia tunajua maendeleo ya kimwili jamani. Tunajua maendeleo ya kimwili. Maendeleo, andika pia hapo, inaweza ili tupate maana zaidi. Maendeleo ya kimwili wote sote tunajua, andika kabisa. Maendeleo ya kimwili sote tunajua. Maendeleo ya kimwili sote tunajua. Kama kufanikiwa kwenye kazi, kama kufanikiwa kwenye kazi, biashara, kilimo, kupata ndoa, kuwa na afya njema, na mambo kama hayo. Na mambo kama hayo umeandika.
Ndio.
Soma mpaka hapo.
Maendeleo ya kimwili ni yapi? Maendeleo ya kimwili ni kama ifuatavyo: kufanikiwa kwenye kazi, biashara, kilimo, kupata ndoa, kuwa na afya njema na katika mambo mengine au na kadhalika.
Sasa tunajua maendeleo ya kimwili. Sitaki sana kufafanua kwa sababu naijua. Naomba unisikilize. Kumbuka anafundisha vita vya kiroho. Sorry, vita vya maendeleo ya kiroho na kimwili. Na ninapozungumza somo hili hapa ni somo moja ambalo ni zuri sana, kwa sababu nimesema maendeleo ni nini? Maendeleo ni nini jamani?
Ni vita.
Nikasema hakuna maendeleo yasiyokuwa na vita. Kwenye maisha yako kama unapiga hatua na hauna vita, hiyo sio maendeleo. Kwa sababu maisha ya mwanadamu kuanzia pale anapozaliwa akiwa mtoto mdogo, ndipo hapo vita yake inapoanzia. Kwa nini mtoto anazaliwa asicheke? Anazaliwa alafu analia, na asipolia lazima apigwe kidogo alie. Asipolia daktari atasema mtoto ana matatizo. Kwa nini? Kule kulia ni utambulisho ya kwamba amefika kwenye dunia yenye vita. Sasa hakuna asiyetaka maendeleo kwenye maisha yake. Kila mmoja kuna maendeleo anayoitafuta kwenye maisha. Aidha maendeleo ya kiroho au maendeleo ya kimwili, au wakati mwingine pamoja zote, ya kiroho na kimwili. Sasa kama ukijua ya kwamba unatafuta maendeleo ya kiroho na kimwili, lazima ujue ya kwamba unatafuta vita. Unapotaka Mungu akupe mume, unapotaka Mungu akupe mke, ujue umetaka vita. Mtumishi unasemaje? Unapotaka kuokoka, ujue pia umetaka vita. Watu hawajuagi kwamba pia wokovu ni maendeleo ya kiroho.
Mwambie mwenzako umeshaokoka? Mwambie bado una maendeleo kama hujaokoka. Yeye una maendeleo ya kiroho. Maendeleo ya kiroho yanaanzia kwenye wokovu. Ndio maana nikasema namba moja, wokovu. Ukiokoka ni moja ya maendeleo ya kiroho, na ile moja ya maendeleo ya kiroho ni moja ya maendeleo ya vita. Sasa mtumishi, unamfundisha somo hili sasa unaniambia nini mtumishi? Mbona sikuelewi? Tende taratibu utanielewa. Nafundisha maendeleo nini? Vita vya nini? Vya maendeleo kiroho na kimwili.
Na kimwili.
Naomba nikwambie jambo hili moja. Lazima ujue jambo hili moja. Kuna watu mmetangia mmekuja hapa, vita vimeongezeka kwenye maisha yako. Vita vimeongezeka kwa sababu hii moja. Kuna sehemu moja umetoka kwenye ulimwengu wa roho, kuna sehemu umeenda. Kwa sababu kitendo cha kufika hapa, umekuja unajifunza neno. Unapojifunza neno, maana yake unazidi kumjua Mungu. Unapozidi kumjua Mungu, ujue ni maendeleo hayo. Sasa hayo maendeleo ujue ya kwamba, angalia jambo hili moja, vita vinakuja wapi sasa katika eneo la maendeleo? Vita vinakuja hapa wakati mkiwa mnatembea wawili, wakati mkiwa mmefanana, mnavaa nguo zinazofanana, mnakula ile chakula moja mnachofanana, maisha ni yale yale, hakuna vita pale. Ukianza kupiga hatua kuliko mwingine, ujue lazima utengeneza vita na mwenzako uliye naye. Sasa kuna jambo ambalo nataka nikufundishe leo. Kuna watu wanalalamika, oh, nitanga nimeanza kuja kwa namba za bwana Bibi Franki, sasa hivi vita vitaachaje kuongezeka wakati unapiga hatua? Haleluya. Haleluya. Sasa nisikilize sasa niende kwenye pale ambapo unapoanza kupiga hatua kwenda hatua nyingine ambayo ndio tunaita nini?
Amen.
Maendeleo. Pale katikati, hapa katikati kwenye hii hatua, hapa katikati kwenye kupiga hatua hapa. Kwenye kufanyaje? Kwenye kupiga hatua hapa kuna kitu kinachoitwa nini? Vita. Na kitu cha kwanza kinacholeta vita katikati ya kupiga hatua, kitu cha kwanza kinachotupiga vita, cha kwanza kinachopiga vita katika maendeleo yote ya kiroho au kimwili, cha kwanza kuliko kingine chochote, ambaye ndiye adui namba moja. Andika sentensi hii. Kitu cha kwanza ambacho kinatuletea vita wakati wa kupiga hatua ya maendeleo, kitu cha kwanza kinacholeta vita wakati wa kupiga hatua ya maendeleo ni mawazo yangu binafsi. Kitu cha kwanza, adui wa kwanza wa kupambana na wewe, adui wa kwanza mwenye kupambana na wewe ni nani? Mawazo yako binafsi, kulingana na mazingira, kulingana na mazingira ulio nayo au ulikotoka, kulingana na mazingira nilio nayo au nilikotoka. Aha.
Kitu cha kwanza ambacho kinatuletea vita wakati wa kupambana katika hatua ya maendeleo ni mawazo yangu binafsi kulingana na mazingira nilionayo au niliyotoka.
Fungua Korinto wa pili. Korinto wa pili sura ya 10 pale mstari wa 5. Tusome pamoja. Tukiangusha mawazo na kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Ipate kufanyaje? Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka nini? Kijinuacho juu ya nini? Ya elimu ya nani? Ya Mungu. Funga tena Mithali alafu nije uje kufafanulia hapo.
Fungua kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Tuseme pamoja. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo. Nisikilize hapo, utachanganyikiwa. Naomba tu nisikilize, utafungua baadaye Biblia. Nimesema kitabu cha kwanza tumesema ni Wakorintho wa pili mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 5. Haleluya. Nisikilize. Nisikilize. Nimesema kitu cha kwanza kinacholeta vita wakati wa kupiga nini? Hatua. Kitu cha nini?
Kwanza.
Kitu cha nini?
Cha kwanza.
Kinacholeta vita wakati wa kupiga hatua ya maendeleo yoyote, iwe ya kiroho au ya kimwili. Cha kwanza ni mawazo yako binafsi kulingana na mazingira ulio nayo au ulikotoka. Sasa angalia Biblia inavyosema. Anasema tukifanyaje? Tukiangusha nini?
Mawazo.
Kila mawazo yapata fanyaje? Mawazo gani hayo? Hapa akasema kitabu cha Mithali pale anasemaje? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Sikiliza. Sikiliza. Hatua ya kuangalia hapa nilipo, nikikubali kusimama tu hapa nilipo, nitasimama hapa nilipo. Ila ninapoanza kupiga hatua kwenda pale, mfano ninapotaka kwenda hatua ya kwenda hapa, angalia hapa chini ni hatari. Hapa ni nini? Kwangu ni hatari kwa sababu hapako level, pana bonde. Ninapotaka kupiga hatua kwenda hapa ni hatari kwangu. Sasa watu wengi kinachowarudisha nyuma katika eneo la kupiga hatua juu ya maendeleo fulani kwenda hatua nyingine ni mawazo yao binafsi. Mawazo huzungumza na wao zaidi. Mfano mmoja mzuri, kwenye familia ya kwenu unatamani kupiga hatua ya maendeleo, kufika sehemu kuweza kumiliki nyumba nzuri. Ukiangalia nyumbani kwenu wote mna nyumba za nyasi, kaka ana nyumba ya nyasi, baba ana nyumba ya nyasi, wadogo zako pia wana nyumba nini? Ya nyasi. Alafu katikati yao unataka kujenga nyumba ya nini? Ya tofali ya bati. Cha kwanza chenye kusababisha vita pale ni mawazo yako. Ni nini? Ni mawazo yako. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Mawazo yako utataka kufanya hivyo, lakini unapoanza kupiga sasa hatua, hali inapoanza kuwa hatari pale, mawazo anakuambia hautaweza. Mawazo anakuambiaje?
Hautaweza.
Mawazo anakuambiaje?
Sitaweza.
Sasa hiyo ndio unapambana kuingia kwenye biashara, kufanya biashara, upambane juu chini ili upate pesa. Unapambana biashara inafeli. Mawazo inakwambia hapa huwezi. Ndio maana nikasema nini adui wa kwanza ni nini? Ni nini? Ni nini?
Mawazo yangu.
Biblia inasema ajionavyo mtu. Angalia, kinacholeta maendeleo kwenye macho ya damu na nyama ni yale mawazo yanayojengeka kwenye akili yako, yakakaa kwenye moyo wako, alafu ukaanza kuona ile picha kamili. Hapa nimetoa mfano wa maendeleo kidogo ya nini? Ya kimwili. Mfano maendeleo ya kiroho. Ulikuwa angalia, maisha yako ni maisha ambayo unaishi maisha ya kutokumpendeza Mungu. Labda tuseme maisha ya pombe. Alafu unatamani wokovu. Lakini ukitaka kuchukua hatua ya kuokoka, unafikiri juu ya pombe unaokunywa. Nitaweza kweli wakati bila kupiga mbili siwezi kulala? Na unajua sheria za wokovu hazihitaji pombe. Alafu unataka uokovu, unataka maendeleo ya kiroho ya kwanza nini? Ya wokovu. Alafu mawazo anakuambiaje? Bila kunywa mbili siwezi kufanyaje? Utapiga hatua? Utapiga hatua? Eh?
Ndio maana nikasema cha kwanza, adui wa kwanza kuanza kupambana naye wakati wa maendeleo yako ya kiroho au ya kimwili, adui wa kwanza lazima upambane na mawazo yako. Lazima fanyaje?
Pambane na mawazo yako.
Okay, namba mbili. Wewe mawazo nitakuja kurudi kufundisha kwa upana. Muda wangu utosha, naomba niende mbele. Namba mbili. Andika, watu walio karibu na mimi. Watu walio karibu na mimi. Watu walio karibu na mimi ambao ndani yao wana hali ya kukatisha tamaa zaidi. Wana hali ya kukatisha tamaa zaidi pamoja na wivu ndani yao. Huyo ni adui namba mbili. Mtu aliye karibu na wewe mwenye mawazo ya kukata tamaa na mwenye wivu ni adui namba mbili kwako katika eneo la kupiga hatua kimaendeleo. Alafu fungua kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 4 pale. Soma mpaka hapo.
Namba 2, watu walio karibu na mimi ambao ndani yao wana hali ya kukatisha tamaa zaidi pamoja na wivu ndani yao.
Tusome pamoja hapo, ndio nisome hapo Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza nitaendelea. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona na wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inapotea mlangoni nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde. Mstari wa 8, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Nisikilize. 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 Biblia utasoma baadaye nyumbani kwa nimekuacha. Nimesema mtu wa pili mwenye hatari kubwa kwenye vita vyako vya nini? Vya maendeleo, iwe ya kiroho au ya kimwili. Nimesema mtu wa pili ni yupi? Aliye karibu na wewe. Sasa hapa, samahani, sikufundishi kwamba watu walio karibu na wewe ni wabaya, ila tu nataka nikufungue ufahamu wako ujue watu walio karibu na mimi ni watu wa namna gani. Je, niko nao? Na kama uko nayo watu wa namna hii ambao nimekuonyesha, nikwambie kitu kimoja, hutaka upige hatua. Sikiliza, Habili na Kaini hao ni ndugu. Kaini ni nani? Kaini ni mkubwa, Habili ni nani? Ni mdogo. Wamekuwa pamoja, wakafika sehemu ya kila mmoja kuanza kugawana majukumu kama ilivyo desturi ya maisha. Tunazaliwa katika nyumba moja, kila mmoja akishafika mtu mzima, mwingine anakuwa daktari, mwingine anakuwa mwalimu, mwingine anakuwa mfanyabiashara, mwingine anakuwa mkulima. Wakafika sehemu kila mmoja akagawanya majukumu yao. Huyu mmoja akawa mfuga kondoo, mwingine akawa nini? Mkulima. Angalia, muda wote wanaishi kwa furaha na upendo, hakuna shida. Kaini anafanikiwa shambani, Habili anafanikiwa kwenye mifugo yake. Lakini angalia hapa, angalia hapa. Pale Habili na Kaini walipoenda kumtolea Mungu dhabihu, sadaka zao. Biblia inasema Habili sadaka yake ilipopokelewa, kwa lugha nyingine pale alipopiga hatua ya kiroho. Unapoanza kupiga hatua ya kiroho au ya kimwili, uwe makini sana na aina ya watu ambao unapotaka kupiga hatua ya kiroho au ya kimwili, uwe makini sana na aina ya watu waliokuzunguka kwenye maisha yako.
Kwa sababu aina ya watu wanaokuzunguka kwenye maisha yako ndio watu ambao wana uwezo kukupeleka mbele au kukurudisha nyuma. Ukikaa na aina ya watu wenye vitu viwili, kukatisha tamaa na wivu, hawa watu ni hatari katika maendeleo yako. Wakati Habili na Kaini, kabla Habili hajapiga hatua kuliko ndugu yake, walikuwa marafiki, walikuwa ndugu, wana upendo pamoja. Habili aliposogeza hatua kuliko ndugu yake, ile roho iliyokuwa ndani ya ndugu yake ikanyanyuka. Unapotaka kupiga hatua ya kiroho, mfano mmoja mzuri, unapoanza safari yako ya kumtafuta Mungu, wakati mwingine ya kupasa kutembea wewe kama wewe, kwa sababu ile safari unapoianza sio wote wenye kuona ile safari kwamba ina matumaini mazuri. Ni wewe mwenyewe una macho ya kuona. Unapokuja kwa Nabii Frank hapa, sio kila mmoja atapenda uje kwa Nabii Frank. Kuna wengine ambao watakuchukia kwa sababu walishakutoa kafara bila ya kujua. Kuna wengine ukianza kuja hapo utaharibiwa mambo yao. Utafanyaje? Yamkini mtu unaishi naye ndani ya nyumba ndio mtu mwenye vitu vibaya. Yamkini rafiki yako unayecheka naye ndio mtu ambaye usiku na mchana anakuja kukukongea mnyumba namna hiyo. Alafu safari yako ya kuja hapa unamshirikisha, unaambia sasa mimi nasali kwa Nabii Frank. Alafu utatarajia atakuunga mkono. Atatafuta madhaifu ya namna yoyote ya kukuchafua, ya kumchafua Nabii Frank, ili moyo wako usimwamini huyo nabii. Kuna wengine mmekuja hapa, mmepokea baraka, mmepokea miujiza yenu. Angalia, kupokea uponyaji wako ni moja ya maendeleo ya afya yako. Kupokea mlango wa kazi ni moja ya maendeleo ya kazi yako. Alafu angalia sasa ulivyo, angalia sasa akili yako inapokuwa na upungufu. Unapokea maendeleo alafu unaenda kumshirikisha mtu mwingine. Kumbuka jambo hili moja, maendeleo unayoyapata kwenye maisha yako ni faida ya maisha yako binafsi. Kwa sababu kila mmoja anapoanza kupiga hatua ya maendeleo yake, kumbuka yale maendeleo, mtu wa kwanza kufurahia ni nani? Ni mtu wewe mwenyewe binafsi. Hao wengine wanafuata kufurahia, lakini wa kwanza ni wewe. Sasa angalia sasa kinachokuja kutokea. Watu wengi tunapokosea ni hapa. Tunahitaji katika safari yetu ya maendeleo ya kiroho na ya kimwili tuwashirikishe hawa wapendwa wetu, hawa rafiki zetu. Sasa unajua ni shosti. Lazima nimwambie nataka nifanye nini? Ni shosti wangu wa kufa na kuzikana. Habili alikuwa ni nani? Ni ndugu yake na nani? Na Kaini. Lakini Kaini, angalia, Kaini alizaliwa tumbo hii mmoja, alimuua ndugu yake. Kuna watu maono yenu yamekufa pale tu ulipotaka kuonyesha kupiga nini? Hatua, ukamshirikisha huyo rafiki yako, ukamshirikisha ndugu yako ambaye ndani mwake ana roho ya kukatisha nini? Tamaa. Kwenye familia yenu hakuna aliye kutokea kwa mfanyabiashara mkubwa, alafu wewe unaleta yale maono makubwa ulio nayo, unaanza kushirikisha nani? Ndugu zako. Unamwambia nataka nifanye 1 2 3. Hawatakutia moyo, watakwambia hapa huwezi. Na niwaambie kitu kimoja, maneno mabaya yana nguvu kuliko maneno mema. Unaweza ukasikia neno hili mmoja lililo baya likakuvuruga ufahamu wako wote. Lakini angalia cha ajabu, unaweza ukasikia neno moja lakini ukaona la kawaida. Sema vita vya maendeleo,
Vita vya maendeleo Ya kiroho na kimwili.
ya kiroho na kimwili. Angalia hapa kwenye hapo nizungumzia maendeleo ya kiroho. Umekuja hapa umeshamjua Kristo. Cha kwanza umepata maendeleo ya kwanza ya uokovu. Alafu katika yale maendeleo yako ya uokovu unamshirikisha huyo ndugu yako ambaye bado hajaokoka. Utazana atakuunga mkono.
Ataanza kukatisha tamaa. Yamkini ni kijana. Akasema sasa hivi umeokoka. Kwa hiyo sasa hivi uzini. Hebu usinidanganye. Ni maana yake kuna neno fulani Yesu Kristo akasemaje? Asiyemwacha babaye na nani? Na mamaye na nduguye, huyo afanyaje? Hanifai. Kuna maendeleo mengine ili uweze kupiga, kuna wakati mwingine lazima ukae mbali na wote ambao unawajua wamekuzunguka. Mfano mmoja mzuri, una rafiki yako anaitwa Juma na wewe unaitwa dada John. Wewe John umeamua safari ya kumtafuta Mungu, alafu bado Juma, angalia, na wote mlikuwa washirikina wakubwa. Alafu hiyo safari yako John kumtafuta Mungu, unamshirikisha bado Juma ambaye yeye ni mwenda kwa nani? Kwa waganga. Hata kuambia ni nini? Hataweza kukupa neno moja lolote lenye tumaini. Hapa atakwambiaje? Umepotea ndugu yangu. Cha ajabu, angalia cha ajabu kilicho. Wakati mnaenda kwa waganga, mnaenda kutoa kafara, yule mganga anaonekana ni mtu mzuri sana. Lakini umekuja hapa, atakwambia yule nabii ni Freemason. Yule anatoa kafara. Lakini cha ajabu, nyinyi mmeshatoa kafara kule na kule hausemei vibaya. Umeona maajabu yalivyo? Alafu unataka kupiga hatua. Unataka kumtafuta Mungu wakati bado uko na Juma. Juma jana ametoka kupiga ramli, ameambiwa sasa hivi anayekuloga ni John. Lazima kuambie mganga, amwambie sasa hivi anayekuloga ni nani? Kwa sababu gani? John akija kwenye madhabahu yenye moto hapa, akianza kuachilia moto, fire, fire, fire. Kama Juma jana alienda akashika nyota yako, hiyo fire haitaenda kwake. Haitaenda. Ataacha kuamini anakuloga wewe. Ataambiwa wewe ndio unayemloga. Wewe mwenzako, safari ya maendeleo ya kiroho
Safari ya maendeleo ya kiroho au kimwili
au kimwili, mwambie haihitaji grupu,
haihitaji grupu,
inamhitaji mtu binafsi.
inahitaji mtu binafsi.
Umekubali kumtafuta Yesu Kristo. Na tushukuru Mungu hapa, Mungu amenipa neema ya kubadilisha wengi. Wengi mmekuja hapa ni wapagani. Kama ni watu wa kanisani, wengi hapa ni washirikina. Mmekuja washirikina wakubwa sana. Alafu hiyo safari yako ya kwanza kumtafuta Mungu hapa, unataka kuendelea kumshirikisha na mshirikina mwenzako. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Amosi 3:3? Amosi 3:3 inasema, je, watu wawili waweza kwenda kwenye njia moja isipokuwa wafanyaje? Sema vita vya kiroho, vita vya maendeleo ya kiroho na kimwili.
Vita vya kiroho, vita vya maendeleo ya kiroho na kimwili.
Kwenye hii vita ya maendeleo ya kiroho na kimwili, mfano mmoja mzuri niwape tu ushuhuda. Kuna wakati fulani baada ya kujua wito wangu ni upi, focus yangu kubwa ilikuwa ni utumishi. Sikutaka tena kufocus kwa vitu vingine. Nilifocus kufanya kazi. Mimi sio mvivu, ni mtu wa kufanya kazi. Kwa sababu najua mimi ni muumini mzuri wa kupiga kazi sana. Lakini akili yangu kubwa ilikuwa kwenye utumishi. Na katika safari haikuwa rahisi. Wakati na focus na utumishi, hakuna aliyekuwa anajua ninaelekea wapi. Hata ndugu zangu, hakuna aliyejua kuomba mimi naelekea wapi. Japo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa najua maendeleo yangu yako wapi. Sasa pale kwenye ile safari ni ngumu japata kuona. Kwa nini? Katikati ya watu unaonyesha maono makubwa ulio nayo, hawakuelewi. Wataona unaota ndoto kama yani Yusufu. Unaambia mimi Mungu ameniita kuwa mtumishi, tena nabii mkubwa siku zinazokuja. Wakati huo ukiangalia maisha yako mwenyewe ni oe hai. Ni nini? Ni nini? Unajua niwaambie kitu kimoja, wakati hauna kitu unanuka.
Mtu anaweza kukusogelea, umepiga mswaki asubuhi lakini hata sikia harufu ya mdomo. Kuna wakati fulani ilinibidi nikae mbali na kila mtu. Sikuwa na namna. Ilibidi nikae mbali hata na wazazi wangu. Ilibidi nikae mbali na ndugu zangu kwa sababu hakuna anayenielewa na hakuna anayejua naelekea wapi. Ilibidi ile safari nisimame mwenyewe binafsi. Niliposimama, matokeo yalipoonekana ndio anakuja kuelewa, kumbe hii safari ilikuwa ni ya namna hii. Wakati nafanya utumishi baada ya kufungua huduma naendelea tu kuna kule. Siku moja dada mmoja akanipigia simu, nilikumhudumia 2011. Akaniuliza. Akanipigia simu akaniambia naongea na Nabii Frank, ndio. Akaniuliza swali moja, bado endelea na utumishi? Roho yangu iliniuma. Akaniambia ndio. Kwa nini? Na huyu nilishamhudumia na akamwona Mungu kwenye maisha yangu. Akana ni muumini. Niliwahi kumhudumia. Aliuliza bado unaendelea na utumishi? Alijua safari yangu ya utumishi itaishia wapi? Kuna watu mna maono makubwa, mna mipango mikubwa ya kimaendeleo, alafu ubaya mmoja unawashirikisha watu ambao wanaona giza mbele yako. Wewe unaona taa inayowaka, wao wanakuambia hapa ni nini? Ni giza. Utapiga hatua wapi? Hiyo hatua utaipiga wapi? Wakati Yesu Kristo yupo na wanafunzi wake pale mlimani, nani? Petro, Yohana na Yakobo. Yesu anaomba usiku kucha. Wakina Yohana na Yakobo hawajui kilichoko mbele ya Yesu. Wakina Yohana na Yakobo hawajui kilichoko mbele ya Yesu. Inabidi wafanyaje? Wakorome. Wakati wa kupiga hatua juu ya maendeleo yako hakuna mwenye kujua unaelekea wapi. Ujue hilo. Ndio maana nikasema maendeleo ni nini? Ni vita, lakini ni jambo la kibinafsi zaidi na Mungu wako. Watu wengine wanataka kupiga ile hatua, wanataka kwenda hatua nyingine, lakini wakati huo wanataka kwenda na kijiji. Shosti wangu sina muamini. Nafanyaje? Nafanyaje? Muulize mwenzako, maono yako ni yapi ya maendeleo? Mwambie najua una maono makubwa, ila pole sana. Ni watu wa namna gani umekutana nao kwenye safari yako? Ni kina Kaini. Ukikutana na kina Kaini, kazi yao ni kuchinja. Kazi yao ni kufanyaje? Kazi yao ni kufanyaje? Unataka kufungua biashara ya chips pale? Oh, pole. Unamfahamu Asha? Ndio. Alifungua pale biashara ikafa. Unamfahamu John? Na akapambana pale pembeni, biashara ikafanyaje? Ukienda na wewe hapo hapo na mawazo yanaishia wapi? Au yamkini nao umeenda ukajaribu kukaa kugumu. Kukaa nini? Ukakumbuka jana uliambiwa Asha alifungua hapa biashara ikafanyaje? Na hapa pembeni jirani John alifungua naye biashara ikafanyaje? Ukishaona ugumu ambao ugumu unawezekana ni ugumu wa kawaida kama wengine wanapokutana na ugumu, na akili yako inaenda John alikufa, Asha. Maendeleo ya kiroho na kimwili, watu wa Yesu, usipoamua kufunga mkanda ukasema ninapambana, ninafanyaje? Ninafanyaje? Nakwambia hutakaa uende mahali popote. Na nikwambie jambo hili moja, wakati mkiwa na huyo rafiki yako, huyo ndugu yako, wakati mkiwa sawa, mnavaa nguo zinazofanana, kama zimepauka zote zimepauka, kama ni kula chakula aina moja, maisha ni ile ile, maisha yako ya kiroho ni yale yale, ya kimwili ni yale yale, hamgombanagi, nyinyi ni marafiki. Lakini nikwambie kweli, siku utakapoanza kupiga hatua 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 hatua, Ama hamtagombana na huyo rafiki, huyo ni malaika wa Mungu. Huyo ni nani? Mimi nilipookoka, kabla sijaokoka nilikuwa na marafiki wengi sana. Nilipookoka automatically, sikumwambia rafiki yangu sikutaki, automatically maisha yangu yaliniambia kwa sasa haifai kuwa na rafiki zako wale ambao ulikuwa nao nyuma. Kwa sababu gani? Hakuna mwenye kunipa kinachotakiwa kwa sasa kwa hii maendeleo nilionayo. Nahitaji aina ya marafiki wengine ambao wako kwenye haya maendeleo watakaonipa hatua ninayohitaji kwenye maendeleo. Hata mume wako ambaye hasali hapa hawezi kukuelewa unachokipata nini hapa wewe. Hata mke wako ambaye hasali hapa hawezi kuelewa. Hata rafiki zako hawezi kuelewa. Watakunyoosha kidole, wanaweza kukusema wanatakavyosema. Lakini ukijua maendeleo gani unayoyapata kiroho hapa, ya kwanza ya kumjua Yesu Kristo, ya kumjua Yesu Kristo, ya kumjua Yesu Kristo. Angalia, ukimjua Yesu Kristo, kumbuka sio matangazo. Ukimjua Yesu Kristo ni ufahamu, unapata ufahamu mpya wa kumjua Mungu ambao ni faida yako binafsi. Mpaka wao waje waone, mpaka waanze kuona matokeo ya nje. Kuna wengine mnataka kulazimisha watu kusema mimi nimefanyaje? Mimi nimeokoka. Mimi nimefanyaje? Sio vibaya kusema nimeokoka, ila wakati mwingine ni bora unyamaze, waone maendeleo. Wakati mwingine sio vyema uzungumze pia maono ulionayo juu ya mambo yako, mipango yako, kazi zako. Wakati mwingine nyamaza kimya, waone matokeo. Waone matokeo. Kwenye vita vya maendeleo, ukitaka kufanikiwa, kitu cha kwanza fanya hivi: nyamaza kimya, usiwe mropokaji kama nani? Samson. Samson alinyamaza kimya muda wote. Alinyamaza kimya muda wote. Lakini aliposhikwa sehemu na kama mwanamke, akatoboa siri ya maendeleo yake. Ukitoboa siri ya maendeleo yako, imekula kwako. Imekula wapi? Wakuone ukija kanisani, hata kama wataongeaje, nyamaza kimya, ongeza bidii. Wakikusema ongeza bidii, kwa sababu lazima watokee, lazima watokee, lazima watokee. Nimesemaje? Ni lazima, sio maombi. Watu wakati wa maendeleo kupiga hatua, lazima watokee, lazima waje, lazima. Huyu na Yesu Kristo anajifanya anafanya biashara, tuone itafika wapi. Inaita maajiriwa. Tuone atafanya kazi mpaka lini. Eti anataka kumjengea nyumba mama yake. Eti anataka kumjengea nyumba mama yake. Eti na Yesu Kristo ana hela eti. Usiongee, jifunze namna ya kupigana. Sikiliza, vita vya maendeleo, ili uweze kufanikiwa kwa urahisi, lazima ujue mbinu za kupigana. Andika pointi hiyo. Ili niweze kushinda vita vya maendeleo ya kiroho na kimwili, lazima nijue namna gani ya kupigana. Lazima nijue namna gani ya kupigana. Lazima ujue. Haraka haraka namalizia. Rado shantalaba. Namalizia. Nini?
Mropokaji.
Usiwe nini?
Mropokaji.
Waone matokeo. Wabakie kuona nini?
Waone matokeo.
Andika, wabakie kuona matokeo tu. Wasijue mchakato wa matokeo. Wasijue mchakato wa matokeo. Matokeo yaonekane, ila wasijue matokeo yametokea wapi. Wao waone tu. Itakuwa rahisi kwako sana. Oliver, unataka kufungua ile biashara yako pale mjini. Oh, unashirikisha kijiji kizima. Mara mimi nataka nifungue biashara ya kuuza duka la nafaka. Unaniambiaje Shosti Dina? Unasemaje? Ya biashara. Wengine watakutia moyo pale, itafaa. Wengine watakwambia hapo umebuku. Wengine tangia siku umemwambia kwamba unataka kufungua biashara ya nafaka, wamekuendea kwa mganga kabla hujaenda. Unanisikia? Haleluya. Ukiona bado uko na marafiki zako ambao, angalia mfano mmoja mzuri. Unaweza kukuta walevi wanakunywa wote pombe. Wanakunywa wote nini? Wanakunywa wote nini? Ila akitokea mlevi mwenzao ambaye ana maendeleo, huyo sio rafiki yao.
Unapendwa? Muulize bado unapendwa? Mwambie bado una matokeo. Bado una maendeleo. Ukishapiga hatua ya maendeleo nakwambia. Nilisemaje hatua za kiroho? Hatua ya maendeleo ya kiroho. Unakumbuka?
Ndio. Maendeleo je, maendeleo ya kiroho ni yapi? Tulisema namba 1, maendeleo ya kiroho ni wokovu. Namba 2, ukuaji wa kiimani, kwenye mabano ukuaji wa kiroho. Namba 3, kumjua Mungu zaidi. Nambari 4, kumiliki nguvu za Mungu na zile nguvu za kuonekana waziwazi katika maisha yako na kadhalika.
Nisikilizeni. Ukiwa huna kitu una marafiki milioni. No, ukiwa huna kitu hauwezi kuwa na nini? Hauwezi kuwa na nini? Pale unapokuwa na kitu atakuja. Kwa sababu umeona nini? Wameona nini?
Kitu.
Wameona nini?
Wameona kitu.
Ndio maana nikakwambia wakati wa maendeleo yako usiwaonyeshe nini? Mchakato, waonyeshe nini? Matokeo.
Matokeo.
Unapata nini kwenye hilo kanisa unalosali? Usiongee nao maneno mengi kwamba anapata nini. Mwambie mimi naenda kumwabudu Mungu, tosha. Haujanielewa bado? Naenda kufanyaje? Ongeza sauti yako. Naenda kufanyaje?
Kumwabudu Mungu.
Inatosha. Inafanyaje? Inafanyaje? Wao unachokuja kufanya kwenye hili kanisa waone
matokeo.
Mbona uongee kwa sauti? Waone
matokeo.
Jifunze. Unaenda kuomba kazi kwenye hiyo kampuni. Sio kila mmoja mwambie anaenda kuomba kazi kwenye kampuni. Leo unaenda wapi? Mbona umependeza? Kuna sehemu tu unaenda. Wapi? Nitakuja kukuambia baadaye. Peleka barua zako ukiwa unaziombea katika jina la Yesu. Kila mmoja atasijue. Ukishapata hiyo kazi, mbona siku hizi kama unatoka na kurudi? Mungu amenitendea, inatosha. Shida ya watu wengi, kwa nini hawapigi hatua ya maendeleo kwa urahisi pia? Kumbuka adui wa mtu ni nyumbani mwake mwenyewe. Unamshirikisha adui ambaye ndiye anayetaka kila siku uendelee kuteseka. Unamshirikisha mipango yako, unamshirikisha maendeleo yako. Alafu utarajia kwamba atakupa moyo, atakupa faraja. Sahau. Sitaki kuongea mengi kwa sababu ya muda. Nataka nifundishe sehemu ya pili ya somo hili. Nimesema adui wa kwanza ni nani? Kwenye eneo la maendeleo, vita vya maendeleo ya kiroho na kimwili. Adui wa kwanza ni nani?
Mawazo yangu.
Mawazo yako binafsi. Nikasema adui wa pili?
Watu watakao karibu na mimi.
Watu walio karibu na wewe.
Ndio.
Wenye nini? Wenye
Watu walio karibu na mimi ambao ndani yao wana hali ya kukatisha tamaa, lakini pia wenye wivu ndani yao.
Akae na watu wa namna hiyo kama utakao hata ununue hata kiatu. Haleluya. Unataka unaelewa ninachokwambia? Rahisi tu. Si ulikuwa unavaa nguo za kawaida, anza kuzibadilisha hizo nguo kila wakati. Anza kuvaa kila siku nguo mpya. Anza kuvaa kila siku nguo nini? Hapo ndo utamjua rafiki yako wa kweli ni yupi. Very simple. Anza kuvaa kila siku nguo mpya. Sikiliza, najisikia hivi hizi hela amezitoa wapi? Anaonga nini siku hizi? Ukigeuka nyuma bila kuwa na kitu focus, unageuka kwa maskini milele. Hutaka utoke hapo. Kwenye hili somo natamani kila mmoja aanze kuwa na kitu cha focus. Sema focus.
Focus.
Sema focus.
Focus.
Sema focus.
Focus.
Malengo. Malengo yako yako wapi? Ukiwa na malengo huwezi kwenda kupiga umbea umbea. Na malengo mwaka huu nijenge nyumba. Bidii ya kazi lazima ifanyaje? Bidii ya kazi lazima ifanyaje?
Iongezeke.
Kitu Kinachoharibu wengi katika maendeleo yao binafsi ni kupoteza focus, kupoteza malengo yao. Malengo ni yapi unaacha? Unakutana na wapiga debe njiani, pepe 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 pepe, ulikuwa unaenda namna hii, pepe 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 pepe, na unaenda namna hii, pepe pepe. Na watu wa pepe pepe waga wao kazi yao ni kukurudisha nyuma. Ukiwa kule nyuma wanaanza kukutukana, liangalie lijinga halina akili. Wanakupotezea focus yako, wanaisonga mbele nini focus yao. Wewe wenzako, acha kupoteza focus.
Acha kupoteza focus.
Umekubali vita vya maendeleo,
Umekubali vita vya maendeleo,
tembea na malengo yako.
tembea na malengo yako
Na kwenye malengo tambua jambo hili moja, kuna vita vikali
sana.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu yoyote ambaye amefika hatua fulani pasipo kuwepo na heka heka. Ukimkuta mtu ambaye amefanikiwa kirahisi, haya mafanikio, kuna wengine wanafanikiwa, kuna wengine wanarithishwa mali. Anarithishwa nini? Hapambani yeye. Lakini kama kitu kimoja, aliyetafuta ile mali alipambana.
Amen.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Hakuna maendeleo iwe ya kiroho au ya kimwili yasiokuwa na vita. Ukishajua maendeleo yana vita, nini cha kufanya? Jua mbinu za kupigana, inatosha. Namba 2, jifunze kunyamaza kimya. Namba 3, kwenye mchakato wako wasijue, waone tu matokeo. Namba 4 ambayo ni namba kubwa, focus, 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 focus. Inasema Daudi alipokuwa machungani, alipokutana na dubu na simba, alirarua vinywa vyao akitaka kufanyaje? Kummeza kondoo. Kilichosababisha Daudi, angalia, alipotoka pale akaenda kukutana na nani? Na Goliati. Goliati ni jitu likubwa. Kuna watu wengine maisha yetu ukiangalia familia, umaskini ni mkubwa sana, ndio kina Goliati hao. Lakini angalia kitu ambacho kiko mbele ya Daudi. Daudi anamwangalia yule jamaa, ni jitu likubwa limepanda juu, silaha yake tu,
Yake.
silaha yake tu kuibeba ni shughuli, silaha yule jamaa. Alafu kachalia, mkini kwa kachalia, mkini nataka zaidi yangu mimi hapa. Kakatokea huko na kakombeo, kako huko na kombeo, kamefunga hapo na nini, ana mawe mawe hapa. Kaja. Lile jitu likalicheka. Tunanijia kwa kombeo, mjinga wewe. Ambayo hii chago hii nitakishika tu. Kuna majitu mengine mashujaa yameacha kule ya wana wa Israeli ambao anapigana vizuri. Eti kijana kamekuja. Lakini angalia Daudi alivyo. Angalia Daudi alivyo.
Oh yes.
Angalia. Katika macho ya damu na nyama, hii jamani ilikuwa inatisha. Tunasoma ile story lakini ukweli ni hapa. Siku tukutana na Daudi tunaweza kumuuliza swali hivi ilikuwaje? Hakuna wakati tunataka kuingiza upepo. Daudi alikuwa na kitu focus. Kitu linakuja, ile focus lazima uwe na kitu ambacho kinakazia mawazo. Angalia ajionavyo mtu nafsini mwake, anakumbuka alipokuwa kule kwenye machungani, kule machungani, anakumbuka simba alipokuja alimrarua.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Alijua kwamba zile nguvu za kurarua simba hazikuwa za kwake, ilikuwa ni za Mungu aliye ndani yake.
Oh yes.
Alipotambua jambo lile,
Oh yes.
akasema hapana, aliyeniokoa na mikono ya nani?
Oh yes.
Ya dubu na simba. Hili ni kitu sio chochote mbele ya huyu Mungu aliyeniokoa kule porini.
Ndio. Amen.
Kuna watu wengine mmekuja hapa, Mungu amefanya mambo makubwa kwenye maisha yenu. Badala ya kudili na focus ya mambo ambayo yamebakia, udili nayo. Yamkini Mungu ameshakuponya mgongo wa HIV au kansa. Sasa umekuja unataka Mungu akuinue kimaendeleo, kiuchumi, alafu bado unaangalia, unasikiliza watu wengine wa pembeni. Wewe bado akili yako iko chini sana. Kifanya kitu kinaitwa focus.
Amen.
Focus.
Amen.
Kwenye ile focus sio rahisi. Sio nini?
Sio rahisi.
Yamkini Daudi pale alikuwa anatetemeka. Mungu wangu, hili jamaa leo nitaliweza kweli? Naomba niishie hapo. Simama juu.
Bwana Yesu, katika maendeleo yangu ya kiroho na kimwili, nipe ufahamu na maarifa, namna ya kupigana kwa usahihi, pasipo kukosea, Maana kuna maendeleo nayahitaji,
Nipe ufahamu na maarifa, namna ya kupigana kwa usahihi, pasipo kukosea. Maana kuna maendeleo nayahitaji ya kiroho na ya kimwili,
ya kiroho na ya kimwili, lakini mbinu zangu za kupigana
lakini mbinu zangu za kupigana Zimekuwa hafifu.
zimekuwa hafifu. E Bwana, nipe mbinu sahihi, nipe mbinu sahihi, za kupigana, Nimesikia neno lako, nipe kutendea kazi, ili matokeo makubwa yaweze kuonekana kwenye maisha yangu.
E Bwana, nipe nguvu sahihi, nipe mbinu sahihi za kupigana. Nimesikia neno lako, nipe kutendea kazi, ili matokeo makubwa Yaweze kuonekana kwenye maisha yangu.
Amen.
Amen.
Good.